Ya Mwenyezi Mungu, unahitaji kuingia katika Uislamu, basi usiwe na wasiwasi. Dada zetu hawa katika mji wa Ifakara siku ya leo wameamua kwa mapenzi yao kuingia katika dini ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Wameamua kwa hiari yao, wameamua kwa mapenzi yao kuingia katika dini ya Uislamu siku ya leo. Dada zetu hawa, dada zetu, Uislamu ndio dini ya manabii. Manabii wote walikuwa Waislamu, manabii wote walikuwa Waislamu, kuanzia Nabii Adam, Ibrahimu, Luti, Saleh, Musa na wengine wengi, Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote hao walikuwa Waislamu. Sasa kwenye Uislamu kuna maneno nitakuwa nayatamka, basi na nyinyi mtanifuatisha haya maneno nyote kwa pamoja, sawa sawa. Wape maiki, mpe mmoja maiki, wengine watakuwa wananifuatisha bila maiki, wengine watanifuatisha bila maiki. Haya, wengine watanifuatisha bila maiki. Tunaanza kwa kusema ashhadu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu,
Natamka kwa mwili wangu
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja
ni Mwenyezi Mungu mmoja
na Mtume Muhammadi
na Mtume Muhammad
ni mtume wake na Yesu ni mtume wa Mungu, sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu.
ni mtume wake na Yesu ni mtume wa Mungu, sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu.
Wote hao ni mitume wa Mwenyezi Mungu.
Yote hao ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Takbir! Tutampa maiki mmoja mmoja atuambie alikuwa anaitwa nani na alikuwa kanisa gani hapo mwanzo na sasa hivi anachagua jina gani katika Uislamu. Mpe wa kwanza. Dada, unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Modesta.
Unaitwa Modesta.
Ndio.
Sasa hivi katika Uislamu kuna majina mengi sana. Wewe unapenda jina gani?
Khadija.
Khadija, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takbir! Takbir! Dada amechagua jina la Khadija. Khadija alikuwa ni mke mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dada yangu, ulikuwa unasali kanisa gani hapo mwanzo?
Nilikuwa nasali KKKT.
KKT, yani kanisa la Kiinjili la Kilutheri wapi? Tanzania. Hawa ni Waluta, Martin Luther King. Huyu Martin Luther alikuwa Mkatoliki, akaamua ni Mjerumani huyu. Huyu Martin Luther alikuwa ni Mkatoliki, akaamua kuacha Ukatoliki, akaanzisha kanisa lake la KKT. Kwa hiyo leo dada yetu anajiunga na dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Subiri hapo hapo dada yangu, mpe mwingine. Dada, wewe ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Emelinda.
Unaitwa Elmelinda.
Emelinda. Emelinda.
Elmelinda. Elmelinda. Haya, katika Uislamu kuna majina mengi, unachagua jina gani? Katika Uislamu kuna majina mengi mazuri, unapenda jina gani?
Amesema tumchagulie.
Tumchagulie.
Na
Haya, hebu chagueni huko, mnamchagulia jina gani dada yetu? Aisha.
Aisha.
Haya, amechaguliwa Aisha, mke mdogo wa Bwana Mtume Muhammad. Takbir! Dada, ulikuwa unasali kanisa gani?
Nilikuwa niko Roman Katoliki.
Ulikuwa Roman Katoliki. Ukisikia Roma ni nchi kule Katoliki walioitwa, yani Roman Katoliki walioitwa wa Roma, yani watu Amina. Takbir. Amina ni jina la nani? La mama yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dada amechagua jina la Amina. Ase, ulikuwa kanisa gani dada?
Eh?
Ulikuwa unasali kanisa gani?
Nilikuwa nasali Roma.
Roman Katoliki. Tuseme Roman Katoliki bye bye. Dada ameingia katika dini ya Uislamu. Haya, mpe mwingine. Dada, na wewe unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Ana Tobiasi.
Unaitwa Ana Tobias.
Ndiyo.
Takbir. Dada, kwenye Uislamu kuna majina mengi, unachagua jina gani?
Naomba mnichagulie.
Nikuchagulie.
Ndiyo.
Takbir. Takbir. Ngoja nikupe jina la mamangu. Wewe utaitwa Asina. Unaitwa nani?
Asia.
Asina. Unaitwa nani?
Asia.
Asina. Takbir. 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 Dada yetu na yeye ameingia katika Uislamu siku ya leo. Ulikuwa unasali kanisa gani?
Romani.
Roman Catholic. Bye